Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Veronica Florence Kamala, natokea Kifu. Ushuhuda wangu, mimi nilikuwa na boyfriend wangu, nikamwambia mimi nina ujauzito. Jibu alilonijibu aliniambia yeye ana nguvu za kiume. Mimi nikaendelea kumweka kwenye maombi, lakini kabla ya Jumapili ile iloisha kufika hapa, alinipigia simu akaniambia ujauzito una miezi mingapi? Mimi nikamtajia, akasema basi atalea na atakuja nyumbani kuendelea na taratibu zingine.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Baba asante jamani, Mungu wa madhabahu hii anatenda.
Mungu ni mwaminifu.
She is here to thank Jesus. While she was studying in senior 2, she fell sick, and so her friend helped her to do the exams for senior 4. And she used also to have bad dreams, dreaming people feeding her on meat. But after coming here, the bad dreams are no longer there. Even their father used to hate, her father used to hate her siblings and used to beat them a lot, but he no longer does that. She also says that she has a boyfriend who made her pregnant. And when he broke the news to the boyfriend, the boyfriend told her that he doesn't have manpower. But after coming here, the man called her and asked how old was the pregnancy. And then he told her, after the reply, he said that he'll take care of her and go to do all the procedures at their home. Glory be to Jesus.